Kwale wamehimizwa kuzingatia kilimo cha mimea iliyotelekezwa na yenye gharama ya chini ili kuongeza mapato yao kupitia mradi wa utafiti wa kilimo wa SPARK unaofadhiliwa na serikali ya Australia. Mimea ya ufuta na alizeti ambayo inafahamika kama sunflower katika lugha ya King'eng'e inafanya vizuri na kutoa mazao ya kutosha baada ya kufanyiwa majaribio kwenye kaunti hiyo. Mradi huo unaotekelezwa na taasisi ya utafiti wa wadudu, mimea na viumbe hai ICIPE pamoja na Chuo Kikuu cha Pwani unalenga kuimarisha masuala ya kilimo biashara, wakulima wakitakiwa kugeukia kilimo cha mimea inayoonekana kusahaulika baada ya kupokea mafunzo katika maonyesho ya kilimo yaliyofanyika eneo la Shimba Hills.
Ukae pale pale, manake.
Panda unatulia. Kwa hivyo sunflower hivyo hivyo. Na hizi ni vitu tutaweza kutoa mafuta ambao hata tuna ile njia ya kuifanya locally, una generate hiyo mafuta. Kile tunasema katika shamba kuna a lot of waste. Ile ambao tuna promote ni husks za kutoka kwa nazi. Si amefua ametoa hiyo nazi, hiyo ingine anaitupa na haiwezi kuoza haraka. Hiyo ndio unaichoma kama makaa. Sasa unakuta ni benefit is like kile ulikuwa utupe kinakufaidi, you plow back.
Na tulipouliza uliza na kufanya utafiti, tumeambiwa soko iko tena, soko nzuri na inanunuliwa hata bei nzuri zaidi, ni vile tu hatujawahi kuwa nayo. Na pia hii sunflower ni imekuwa serikali imekuwa ikisukuma sisi wakulima na watu wengine tuweze kuipanda.
Ili uhakikishe ya kwamba unapata mavuno ya hali ya juu kutoka kwa shamba lako. Baada ya kulima eka 10 uvune gunia kama 15, unapanda eka 2 unavuna gunia kama 30. Kilimo hicho tumeona ni kizuri. Ni kwamba priority kubwa ya Kwale, ya pesa ya Kwale napewa bursaries. Na mtoto anapewa basari kwa mfano shilingi 10,000. Ambapo mimi natarajia kwamba ingekuwa imepewa agriculture kipaumbele, kwa ipewe agriculture, mkulima alime vizuri, avune gunia nyingi, auze, apate mapato mazuri. Akipewa basari 10,000 anaweza kulipia mtoto wake ile balance nyingine, ama akafanya hata maendeleo yake ya nyumbani.
Lakini tulionyeshwa upande in line na ile spacing na mbegu ambayo imeidhinishwa. Ile mbegu ya kusema niko na mbegu yangu, kwa nini niende kununua mbegu? Kusema ule ukweli, haitazaa kama ile mbegu umenunua dukani imeidhinishwa na uitumie na mbolea ile ambayo imeidhinishwa. Sio ile kilimo bora kilimo tu, nafanya kilimo biashara. Na kitu ningeomba county, ofisi ya county iangalie mambo ya agriculture. Hawa field educators waweze kutembelea wakulima nyanjani.